Anayemjua mwenye watu ni huyu hapa.
Je, mnataka kumjua mwenye watu? Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu. Ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu Afrika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Je, wewe ni katika watu wa Allah? Je, wewe ni katika watu wa Quran? Watu wa Quran, tukutane ndani ya uwanja huu mguu kwa mguu insha Allah. Wassalamu alaikum.
Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Quran.
Kufu cha Allah tabaraka wa taala mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka jana katika taasisi ya Al-Hikma, ambao kama unavyoona sasa wanaingia ukumbini, lakini pia pakiwepo na vijana wawili ambao wao wamehitimu ijaza ya Qur'ani tukufu katika qiraa cha Nafi ambayo ina riwaya mbili, Warshi na Qalun. Wao wamevaa majoho. Kijana Rajab Ngota na mwenzake Abdurrahim Abubakar Masud, ambaye pia kwa upande mwingine na yeye ni katika vijana walioweza hitimu kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala mpaka mwezi wa 12 mwaka jana kupitia madrasa ya Al-Hikma inayohifadhisha yenye watoto takriban 724. Kike mabinti hawa mashallah wanatembea wakiwa na msahafu, maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala ndani ya vifua vyao. Tunakuombeni sasa, baada ya kutoa salamu kwa Mheshimiwa Mufti, mwende mkakae. Kakaeni katika nafasi yenu ili tuweze kuendelea na jambo letu. Mehifadhi kwa ukamilifu na kwa usahihi kitabu kizima cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona hakuna cha kuwafanyia zaidi ya kuwapa nguvu, kukubali jitihada yao, lakini pia wazazi wao kuweza kuwasimamia kukihifadhi kitabu cha Allah, maneno mazito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo hakika yanahitaji akili na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyahifadhi. Nitakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi usogee mbele hapa kwa ajili ya kutoa vyeti kwa wazazi wa hawa watoto, na wao watawakabidhi watoto wao, na wao wajihisi wameshiriki kwa sababu ndio wasimamizi wakubwa wa watoto wao. Baada ya Abdillahi Ali Suleiman, anayefuatia ni Naufal Omar Hussein. Naufal Omar Hussein, pita wape mkono wazazi wako pia. Naufal Omar Hussein, kijana mdogo sana kama mnavyomuona, lakini maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala yameweka nanga, yametia nanga ndani ya kifua chake. Alhamdulillah, tuseme masha Allah, masha Allah. Naam, huyo ni mtoto wa makamu mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya Afrika, ndugu yetu Omar, ambaye hakika kamvushisha maji mtoto wake kutoka Zanzibar, amemleta akilelewa katika kituo cha kuhifadhi Qur'an cha Al-Hikma, na mtoto alhamdulillah ameweza hifadhi maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Allah tunakuomba uwahifadhi hawa watoto. Baada ya Abdillahi Musa Juma, afuataye sasa hivi ni Abdul Karim Ibrahim Dahari.
Abdul Karim Ibrahim Dahari pamoja na wazazi wake. Ndio yule katoka. Abdul Karim Ibrahim Dahari.
Karibu. Abdul Karim, subiri.
Baada yake anafuatia Abdillahi Musa Juma. Abdillahi Musa Juma.
Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Lahu mulku as-samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa 'alimun bidhati as-sudur. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Wama lakum la tu'minuna billah والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
Anayemjua mwenye watu ni huyu hapa.
Je, mnataka kumjua mwenye watu? Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu. Ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu Afrika. Kumbuka, hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Je, wewe ni katika watu wa Allah? Je, wewe ni katika watu wa Quran? Watu wa Quran, tukutane ndani ya uwanja huu mguu kwa mguu insha Allah.
Wassalamu alaikum.
Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.